Sana. Hebu tuwakaribishe wote wanatusikiza online, tuko online sasa.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Tukaribishe watu wa online kwa makofi mazuri. Makofi mazuri, simukaribishe watu wasikize neno. Bwana asifiwe sana. Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Zaidi ya yote amekuwa mwema. Haleluya.
Amen.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiye maana mimi na amen.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Oh, huyu Yesu ndiye ona ametenda mema. Huyu Yesu. Nataka kusikia watu wanaimba.
Maana mimi nampa sifa.
Oh, ametenda mema. Huyu Yesu ndiye.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Oh, oh, ametenda mema. Huyu Yesu ndiye maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo nampa sifa.
Tenda mema.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi nampa. Haya, tupigie Yesu makofi mazuri. Ni wakati wa neno. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na neno la Bwana linapopita, haleluya, kuna maisha ya mtu itabadilika. Asifiwe Bwana. Arogocwo Ngai. Niambia mtu kuna mambo itabadilika leo.
Kuna mambo itabadilika.
Hey, haleluya. Leo moto ni turekirwo mũcamo.
Amen.
Leo Bwana anaachilia testi juu ya maisha yetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno la Bwana leo, haleluya, linatunenea kuhusu kuachiliwa sauti mpya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Leo ujumbe wa Bwana ni ya kwamba the divine power for transformation. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hinya wa gũcenjia maũndũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu za kubadilisha mambo. Haleluya. Ambia mtu leo kuna nguvu za kubadilisha mambo.
Leo kuna nguvu.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Agocwo Mwathani. Watu ambao watabadilishiwa mambo siku ya leo hawatakaa vile walikuwa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wewe ambaye shetani aliachilia testi mbaya juu yako, leo Bwana anaachilia testi mpya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Leo kuna nguvu za kubadilisha hali. Mwathani arogocwo.
Amen.
Neno la Bwana linatoka katika John chapter 2 verse 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndibei ya mbere yarĩ na thĩna. Haleluya. No rĩrĩa Jesu athondekire ndibei ya kerĩ ĩkĩgĩa na mũcamo gũkĩra ya mbere. Amen. Bwana asifiwe. Leo divai ya leo iko na testi mzuri kuliko ya kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Leo nimekuja kunenea mtu ambaye anaona kama aliachiliwa, mtu ambaye anaona kama mambo ilibadilika. Haleluya. Leo kuna Mungu anabadilisha mambo. Asifiwe Bwana. Nataka kusoma. Tumefika, sema amen. Ndaiga Johana 2, John chapter 2 from verse 1. Na ukifika sema amina.
Amina.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Tatu. Hata divai ilipowatidikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana pewe sifa. Neno la Bwana linatunenea siku ya leo.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba palikuwa na harusi huko Kana ya Galili. Asifiwe Bwana. Na katika ile harusi, Bwana pewe sifa.
Amen.
Arogocwo Ngai. Mnahitaji kusema amen. Kwani mko na njaa? Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana. Kanitha wa Ngai Yesu arogocwo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hebu imagine imani yako inanitia nguvu. Imani yako, Bwana asifiwe, inatia wale wanatusikiza nguvu. Bwana pewe sifa. Imagine umepewa kinywa, siuitumie.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo neno la Bwana linatunenea kuhusu kulikuwa na harusi Kana ya Galili. Bwana pewe sifa. Na katika hiyo harusi mama yake Yesu alikuwa ametembea mahali pale pamoja na Yesu.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ninaongea kuhusu nguvu za kubadilisha mambo. Haleluya.
Na ninataka uone ya kwamba katika hii Kana ya Galili, maandiko inatuambia ya kwamba walikuwa wamealikwa katika hiyo harusi, na walipofika katika harusini, asifiwe Bwana, neno la Bwana linatuambia ya kwamba katika ile harusi divai ikaisha. Jerero shoge, divai ikaisha. Amen. Bwana pewe sifa. Na wakati divai iliisha, asifiwe Bwana, labda wenye harusi walianza kuulizana, tutafanya nini? Tugwĩka atĩa? Bwana pewe sifa. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na wale watu walikuwa na harusi, asifiwe Bwana. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba katika hiyo Kana ya Galili, harusini divai ikaisha. Bwana pewe sifa. Leo nataka kunenea mtu. Haleluya.
Amen.
Point number 1, Bwana asifiwe, ambayo ninataka ujue katika hali, Bwana asifiwe, ya kuinuliwa kwako, katika hali ya maendeleo yako, kuna jambo moja inaitangwa problem. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa problem ikashuka juu ya Kana ya Galili. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo ninataka uone problem imeleta shame, si kuna aibu. Bwana asifiwe. Haya, kuna shuka aibu, kuna shuka embarrassment. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo nimekuja kunenea mtu ambaye ako na maono kubwa. Haleluya.
Amen.
Lakini amepitia katika changamoto ya aibu. Haleluya.
Amen.
Katika changamoto hiyo yako unapitia changamoto ya kuinukiwa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hiyo ni jambo moja, shida, problem. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Katika hiyo Kana ya Galili kukawa na nini? Na shida. Bwana apewe sifa. Na hii shida ikaletea wenye harusi aibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu wenye harusi zimewaalika watu na watu wamekuja kwa wingi, lakini divai ikaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka kunenea mtu ambaye ako na maono kubwa, mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, lakini kuna jambo imemletea aibu maishani mwake. Kuna jambo imemletea mambo ya kuinukiwa, mambo ya kudharauliwa. Leo Bwana ananena na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Leo kuna Mungu anaachilia jambo jipya juu ya maisha yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hata kama divai imeisha, hata kuinukiwa umeinukiwa, unashindwa nitapitia wapi? Leo kuna Mungu anatubadilisha nguo. Hey, hey. Arogocwo kanitha wa Ngai. Haijalishi katika mipango yako. Mwenye harusi alikuwa na maono kubwa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Akaalika watu. Ninanenea mtu hapa ako na maono kubwa. Ninanenea mtu ako na huduma ya Bwana. Lakini katika hiyo huduma umepitia changamoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Leo kuna Mungu anaondoa changamoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo shida, Bwana pewe sifa. Leo inaondolewa. Salimia mtu mwambie shida inafika mwisho.
Shida inafika mwisho.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, katika hii harusi, katika hiyo jambo, Mungu anataka kutufundisha nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza ambayo Mungu anataka kutufundisha, na ukumbuke ya kwamba hii Kana ya Galili ndipo Yesu alifanya muujiza wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hapa Yesu mwenyewe kuna jambo moja alikuwa anataka kufundisha wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna supernatural power Bwana huachilia. Amen.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa maana Mungu akiachilia supernatural power, na kuambia maisha yako haita remain the same. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Jambo la pili, asifiwe Bwana. Kupitia changamoto hiyo ni Mungu alikuwa anataka kufundisha wanafunzi wake ya kwamba God grace ikiwa pamoja na wewe, hata upitie aibu utashinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Si kanisa la Bwana. Bwana aachilie grace yake juu yetu.
Amen.
Arogocwo Ngai. Tupokee grace ya Mungu. Kwa maana ukitembea na grace ya Mungu, watakuwa wakiulizana, huyu mama alifika hapa wapi? Hey, hey. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo leo kuna mambo nataka ujue siku ya leo. Ukitembea na grace ya Bwana Hautaaibika. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Kwa hivyo jambo la nne, Bwana asifiwe, la tatu, Bwana apewe sifa, ni ya kwamba Yesu mwenyewe alitukua tu anataka kuonyeshana divine power. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hiyo jambo Mungu mwenyewe alikuwa anataka kuonyeshana nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si siku za leo, asifiwe Bwana. Katika hiyo changamoto unapitia, si Mungu aachilie divine power. Haleluya. Kanitha wa Ngai nĩtwamũkĩra hinya mwerũ.
Amen.
Oh, haleluya. Situpokee divine power tuweze kupita katika hiyo majaribu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo nataka uone mwenye harusi alikuwa na maono kubwa. Alikuwa amealika watu wengi wakuja washuhudie harusi yake. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe. Lakini jambo moja likamkuta, problem. Shida. Bwana asifiwe. Na shida hulete aibu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Shida hulete kuinukiwa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ninataka uone, haleluya. Mwenye harusi aliposikia divai imeisha, alishindwa nitafanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo kuna mtu ako mahali hapa. Kuna maono yako ulikuwa nayo na ikapingwa kwa njia kubwa na ikaisha. Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe. Ninategemea mtu ambaye alikuwa na maono ya biashara kubwa, alipoanza ile biashara ikainukiwa ikaisha. Haleluya! Leo nimekuja kutangaza kuna nguvu za kufufua. Haleluya! Kanisa la Bwana tunaenda kufufuliwa, kwa maana hatutaibika tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Arogocwo Ngai. Ninataka uone katika hiyo changamoto umepitia, kuna shida ilikukuta kama hii ilikuta mwenye harusi. Bwana asifiwe. Agocwo kanitha wa Ngai. Ninataka uone mtu ambaye amepanga kila mipango. Ninanenea mtu ambaye alikuwa na mpango, hata kajaribu kufanya juu chini apate ploti, lakini alipokusanya pesa, magonjwa ikatoka from nowhere ikamwangamiza. Arogocwo Ngai. That is problem. Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo shida zote zilizoinuka zitutenganishe na mapenzi ya Bwana zinafika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tulikuwa tumefika namba 3. Hata divai ilipowatidika, mama yake Yesu akamwambia hawana divai. Haleluya.
Amen.
Hapa napo nataka uone nini? Request. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Divai imeisha. Lakini mama yake Yesu aliposikia divai imeisha katika harusi, alienda kwa Yesu akarequest. Halo.
Hello.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kanitha wa Ngai nĩtũhũrĩrei Yesu witũ rũhĩ. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikuonyeshe katika hiyo changamoto you need to request. Amen.
Amen.
Kũria Ngai kĩũria. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kunaenda hivi kwa nini? To know divine time. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu, nimepitia katika hii changamoto. Yes, divai imeisha. Bwana apewe sifa. Alipoenda Yesu mwenyewe akaambiwa na mama yake, ye, nataka nikuambie divai katika hii harusi imeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapa. Amen.
Amen.
Arogocwo Ngai. Hebu tusome 4. Yesu akamwambia mama. Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka uone saa zingine mtu hupitia katika uchungu, hupitia katika aibu, unasahau kurequest. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Unasahau kuambia Mungu, Mungu ninapitia hii shida. Bwana asifiwe sana. Mungu ninapitia hii aibu, naomba ukaniondolee. Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe, mama yake akarequest Yesu, divai imeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Leo tutainua hoja yetu kwa Bwana, kwa maana divai imeisha maishani mwetu, biashara imeisha, kazi yako imeisha, huduma ya Bwana imeisha. Haleluya. Leo tuna request kwa Bwana kama vile mama yake Yesu alirequest Yesu, divai imeisha. Bwana asifiwe.
Ikafika pahali ikaisha. Amen. Ni wewe ninanenea siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwĩna Ngai ũraharũrũkia mũcamo ũngĩ mwega na ũgũkorwo na mũcamo gũkĩra mbere. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana Bwana anaachilia divine power. Pigia Yesu makofi mazuri. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome namba 4. Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Namba 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana asifiwe sana. Hapa nataka uone nini?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lolote atakalowaambia fanye. Hey, Mwathani arogocwo.
Amen.
Lolote atakapomwambia fanye.
Fanyeni.
Hiyo ni nini? Obedience. Importance ya obedience. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gwathĩka, njĩrĩra ũcio ũngĩ gwathĩka. Bwana apewe sifa. Kwa maana mama yake Yesu alipoongelesha Yesu, Bwana asifiwe, akamwambia divai imeisha.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Alipomwambia hivyo, wakati sasa Yesu alisemezana na mama yake, asifiwe Bwana.
Amen.
Aliporudi kwa wenye harusi, hey, haleluya, aliwaambia Yesu, nimewaambia Yesu, lolote atakalomwambia mlifanye.
Amen.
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 Hapa ndio watu wengi huanguka kwa mtihani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hutaki kuambiwa. Amina. Halo.
Oh.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hapa ndipo watu wengi hutenganishwa na baraka yao, kwa sababu jambo la kwanza hutaki kuambiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa umepita, utaanguka kwa shimo. Unasema Reverend anasema nini? Wacha nianguke. Amina.
Amen.
Importance of obedience. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mama yake Yesu akaambia watumishi wake ya kwamba lolote Yesu atamwambia mfanye.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka uone umuhimu wa kuwa mtu ambaye ni mtiifu. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Ili Mungu aachilie testi mzuri juu yako. Yes, vita imekukuta. Majaribu imekulalia. Aibu imeambatana na wewe. That is problem. Bwana asifiwe. Na umefika pahali hata hutaki kurequest.
Amen.
Hello.
Hello.
Lakini Yesu ananena kuhusu mama yake Yesu anawaambia lolote Yesu atamwambia mlifanye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ninaomba Mungu atusaidie tupate moyo wa kutii. Amen.
Amen.
Si Mungu aachilie moyo wa kutii ndani yetu.
Amen.
Kanisa wa Bwana, ninaombea neema ya kutii.
Amen.
Haleluya. Kwa maana mama yake Yesu alijua hawa watu wakitii divai itapatikana.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ndio aliwaambia ya kwamba lolote Yesu atamwambia mtii. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi wametenganishwa na baraka zao kukosa kutii. Asifiwe Bwana. Kwa maana wanataka kujiongoza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Agocwo Mwathani.
Amen.
Hapa ndio watu wengi husema ona rĩu Ngai ndanjiguaga kwa sababu ulikosa kutii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka divine power ya kukubadilisha ishuke juu yako, ni lazima utii. Njĩrĩra ũcio ũngĩ gwathĩka.
Gwathĩka.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima utii ndio Bwana akuinue. Bwana asifiwe sana. Tukisema ni kuombea kanisa, kubali kutii. Tukisema ni kujitoa tufanye kazi ya Mungu, kubali kutii. Si kanisa la Bwana, Bwana aachilie neema ya kutii juu yetu ili Bwana apelekane nasi.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hiyo ingine tusome. Namba tumefika 5. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalo waambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha kila mmoja lapata kadiri la nzio 2-3. Namba 7. Yesu akawaambia, jalizeni barasi maji, nao wakayajaliza maji hata juu. Si unaona nguvu za kutii? Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoambiwa hivyo Na mama yake Yesu, lolote mtaambiwa mtii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Walipoambiwa hivyo, kwa hivyo walipokuta Yesu waliambiwa ya kwamba wekeni birika hizo maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakakubali. Ila usioge, wakakubali.
Wakakubali.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hapa watu wengi hawataki kuambiwa, walijua kabla ujue. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa sasa ndio watu wengi hukosa kufikiana katika hatima yao, kwa sababu unaambiwa hiyo njia umepitia haitakupeleka pazuri. Na wewe unasema wewe semanga, wacha nipi, unajikuta kwa shimo.
Ipite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hawa watu walisikiza na wakakubali kutii. Kwa hivyo lolote Yesu aliwaambia walikubali. Bwana pewe sifa. Wakaweka hizo vibuyu maji. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nataka tuone ya kwamba sasa ni nguvu za kubadilisha. Kuna kitu inaitwa symbolic. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba walipoambiwa sasa wekeni maji, waliweka. Asifiwe Bwana. Wacha tusome. Aha, akawaambia sasa tekeni mkapeleke mkuu wa meza, wakapeleka. Bwana pewe sifa. 7, turudie 7. Yesu akawaambia jalizeni barasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia sasa tekeni mupeleke mkuu wa meza, akapeleka. Namba 9. Naye mkuu wa meza alipoyaoja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ninataka uone nguvu za kubadilisha. Walioweka waliweka maji. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu walikubali kutii, kwa sababu waliambiwa fanyeni, wakafanya. Bwana pewe sifa. Nataka kunenea mtu ambaye alikutwa na shida. Bwana asifiwe. Kama hii ilikuta bwana harusi ya kwamba divai imeisha, kukawa na aibu. Asifiwe Bwana. Leo nimekuja kukuambia ukubali kutii na kuchukua hatua. Haleluya. Kwa maana walitii na wakachukua hatua. Waliambiwa wekeni maji, wakaweka. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka ujiulize, ni wapi nilitenganishwa na baraka yangu?
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Labda ulijiongoza, arogocwo kanitha wa Ngai. Labda uliambiwa ukakosa kusikia. Haleluya. Leo nimekuja kukuambia kubali kutii na kuchukua hatua. Haleluya. Walipotii na wakachukua hatua, maji ikabadilika ikawa divai. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapo watu ambao watajitoa wakubali kutii na wachukue hatua, maisha yenu itabadilika. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana waliposikia ya kwamba Yesu amesema, haleluya, walichukua hatua.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni watu watatoka wapi ambao watatii na wachukue hatua? Kanisa la Bwana lisimame. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipowaambia tekeni maji muweke, Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata hao watumishi walishindwa, hizi nguvu zimetoka wapi? Leo tunaongea kuhusu nguvu katika kubadilisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa anataka ajidhihirishe ya kwamba kuna nguvu ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimekuja kunenea mtu ambaye Mungu anamneneaga, lakini ukisikia sauti ya Bwana ukauga nĩ toro ndĩrakomete. Haleluya.
Amen.
Ukisikia sauti ya Bwana, Mungu anakuambia fanya hivi, hutaki kufanya. Leo nimekuja kukuambia kubali kutii. Haleluya.
Amen.
Kubali kutii sauti ya Bwana ili usijikute katika aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo nataka uone nguvu za kubadilisha. Hata hao watumishi walishindwa tutahire maĩ. Bwana asifiwe. Lakini wakati ilichotwa ilikuwa divai. Bwana apewe sifa. Wacha tusome, tumefika 9 10. Akawaambia kila mtu wa kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta hiyo dhaifu.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Ninataka uone kitu ambacho tunaita miracle. Bwana asifiwe.
Amen.
Muujiza hufanyika kwa njia gani? Asifiwe Bwana.
Amen.
Wale watu walipokubali, haleluya. Leo ninataka kunenea mtu ambaye anatarajia Mungu amtendee jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Umeomba, umeomba. Kweli ninajua umeomba. Hata labda umefasti. Bwana asifiwe. Lakini kama unataka muujiza wa Mungu ukufikie, ni lazima ukubali kusikia hiyo sauti na kutii. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hawa watu kama wangekubali, na ndio unaona mama yake Yesu anawaambia, lolote mtaambiwa mfanye nini? Mkubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kukunenea. Ninajua ya kwamba umedharaulika, umepitia katika changamoto, hata labda kukula ni shida. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa sababu gani? Haleluya. Labda kuna sauti ilikufikia lakini hutaki kuifuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unashindanga pale niliota. Haleluya. Wakati uliota ulichukua hatua gani? Nilionyeshwa. Amina.
Amen.
Wakati ulionyeshwa ulichukua hatua gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ninakuja kunenea mtu ambaye ako na maono, lakini yale maono haijafikiana hata wa leo. Leo nimekuja kukuambia kubali kusikia sauti na kutii na kuchukua hatua. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama unataka hiyo maono ulionyeshwa na Mungu ifikiane, ni lazima ukubali kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wakaambiwa na mama yake Yesu, lolote atamwambia mkubali kutii. Bwana asifiwe sana. Adhuhuri ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni Yesu umepitia uchungu, na maandiko inatuambia ya kwamba divai ilipoisha, Bwana asifiwe, iliyotengenezwa ilikuwa tamu kuliko ya kwanza.
Amen.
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 Bwana asifiwe. Leo nimekuja kukuambia utakapokubali, haleluya, utakapokubali umtumikie Bwana, hata kama umepitia katika aibu, maisha yako ya mbele ilikuwa na changamoto, ukikubali itakuwa maisha ya baraka.
Amen. Amen.
Divai ya kwanza ilikuwa haikuwa na utamu kuliko ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni kukubali, niambie mtu kukubali mwito.
Kukubali mwito.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Wetikiria Ngai arute wĩra nawe, agũkũhe mũcamo gũkĩra wa mbere. Amen.
Amen.
Kanitha wa Ngai, Bwana asifiwe. Ni lazima tukubali Mungu afanye kazi nasi, na zaidi ya yote tulinde utakatifu, na zaidi ya yote tukubali kutii na kuchukua hatua. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukifanya hayo, nakwambia hatutaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba, tusome 10. Akamwambia, kila mtu wa kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. 11. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Kana ya Galili ikajulikana kuna nguvu za kubadilisha mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutajulikana aje? Arogocwo Ngai. Katika ndani yako kuna Mungu ambaye hubadilisha mambo utakapokubali kutii na kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo adhuhuri ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba kuna nguvu za kubadilisha mambo. Bwana pewe sifa.
Amen.
Lakini hizi nguvu tutakubalia zifanye kazi tukiwa watakatifu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Hizi nguvu tutazikubalia zifanye kazi tukisikia sauti ya Bwana na kuitii na kuchukua hatua. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mwathani arogocwo. Si Mungu na akatusaidie.
Amen. Amen.
Neno la Bwana linamalizia linasema ya kwamba mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukiweza kusikia sauti na kufuata na kuchukua hatua, Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu anaweza kukufanya uwe mtumishi wake. Bwana asifiwe. Na atakutumia kupitia nguvu zake.
Amen.
Unaenda unaombea wagonjwa wanapona. Amen.
Amen.
Unakuta nyumba ambayo haina amani, unainenea amani.
Inakuwa sawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Asifiwe Bwana. Si kanisa la Bwana tukubali Mungu afanye kazi pamoja nasi.
Amen.
Tuache kusukumiwa mambo. Amen.
Amen.
Ikuwe ni mwito, maombi ikuwe ni mwito, kutumikia Mungu ikuwe ni mwito. Haleluya. Situpokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Kanisa la Bwana tupokee hiyo neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko imetufundisha nini siku ya leo? Waliposikia sauti, haleluya. Kwa maana mama yake Yesu aliwaambia atakalomwambia mfanye. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia ya kwamba tukubali kumtumikia Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kubali kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno limetufundisha ya kwamba divai iliyotengenezwa ya pili ilikuwa tamu kuliko ya kwanza. Bwana apewe sifa. Nimekuja kukunenea siku ya leo. Yes, katika maisha yako umekuwa katika uchungu, lakini utakapokubali, haleluya, kusikia kama vile Yesu, mama Yesu aliambia watumishi, lolote atakalowaambia mfanye. Amen. Wewe ambaye umeitwa na Mungu, utakaposikia sauti ya Bwana, utakapoitii, haleluya, na uchukue hatua, Bwana ataachilia utamu juu ya maisha yako. Wewe uliyedharauliwa, wewe uliokataliwa, haleluya, divai ya kwanza, ya pili ikawa tamu kuliko ya kwanza. Kwa hivyo hapa kuna watu ambao Bwana atabadilishia hali, waliodharauliwa wataheshimika. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio mwimbaji mmoja alisema ya kwamba waliokudharau watakusalimia kwa heshima, waliodharau kanisa hili, hey, haleluya. Nataka niwaambie ya kwamba divai ya pili ilikuwa tamu kuliko ya kwanza. Haleluya. Si Mungu aachilie sauti jipya juu yetu. Arorekereria mũcamo. Ndiĩ kana he mũndũ ndĩrarĩria. Ngai arorekereria mũcamo igũrũ rĩaku rĩu. Wewe waregirwo, wewe ambaye ulikataliwa, si Bwana aachilie mgurumo wa kibali juu yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uone kuna jambo moja, haleluya. Utakapokubali kutii, kitu ya kwanza ukisikia sauti itii. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapoitii kuna mambo yako itabadilika. Nataka kunenea mtu ambaye amekaa na kilio za zote, ambaye ameteseka, ambaye anaona kama Mungu alimwachilia. Haleluya.
Amen.
Arogocwo Ngai. Leo Bwana amenituma nikwambie nikukubali kutii. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai, Ngai arotũteithia gwathĩka. Jesu nyina wa Jesu akĩra andũ atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe akũmwĩra-rĩ, ĩkaiguo. Haleluya. Bwana pewe sifa. Situkubali kutii, tukubali kusikia sauti na kuitii na kuiheshimu na kuchukua hatua, mambo ibadilike. Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia kubali kumtumikia Bwana. Halo. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe, haleluya, alipobadilisha maji ikawa divai, na neno la Bwana linatuambia ikawa tamu kuliko ya kwanza. Halo. Bwana asifiwe sana. Situkubali kujiachilia kwa Bwana. Kanisa la Mungu, halo, tukubali kufanyia Mungu kazi. Amen.
Amen.
Iliyo shida inakusumbua, ili aibu hiyo imekukuta, Bwana akaiondoe kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri siku ya leo. Bwana alikuwa anatufundisha nini? Bwana asifiwe. Ya kwamba tukubali kujiachilia kwa Bwana. Divai iliisha kweli, kuna aibu imekukuta. Mwathani arogocwo. Katika maisha yako divai ya kimaisha imeisha. Halo. Hata labda ndoa imepitia katika changamoto, labda katika biashara divai imeisha. Mwathani arogocwo. Asifiwe Bwana. Hata huna tumaini, watoto wameharibika. Haleluya. Hey, Bwana pewe sifa. Hata kama divai imeisha, hata kama hiyo maono yako imeisha. Haleluya. Leo nimekuja kukuambia uinue imani. Haleluya. Inua imani kanisa la Bwana. Tukubali kuenenda na Bwana, kwa maana hata kama divai ya kwanza imeisha, Bwana atatengeneza ingine. Haleluya. Tupokee baraka za Bwana. Pokea kibali kipya. Wewe ambaye ulidharauliwa, nimekuja kukutangazia baraka za Bwana na ukakubalike. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Divai iliisha, maono yako iliisha. Hata labda ulikuwa muombaji, ikafika pahali hata kuomba Our Father ni shida. Halo, Bwana asifiwe.
Hello. Amen.
Hata kama ile divai ya maombi iliisha, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama mgurumo wa maombi uliisha ndani yako. Halo, leo nimekuja kukuambia divai ya pili itakuwa na utamu kuliko ya kwanza.
Hello.
Wewe utakuwa mwintercessor mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, ninajua ulikuwa muombaji, hata ulikuwa unatumikia Mungu vizuri, lakini halo, Bwana asifiwe.
Hello. Amen.
Shida ikakukuta ikakuingiza katika aibu. Agocwo Mwathani.
Amen.
Kweli divai iliisha. Hata unajaribu kumtumikia Bwana unasikia kama ni mzigo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukisikia maombi unashindwa wanakuambia nini. Halo.
Hello.
Hata kama divai ya maombi iliisha ndani yako. Amen. Leo Bwana anaachilia divai mpya. Haleluya.
Amen.
Simpokee neema ya maombezi.
Amen.
Wewe ambaye ni muombaji na maombi iliisha ndani yako, leo nimekuja kukuambia pokea neema ya maombi, pokea neema ya maombi.
Amen. Amen.
Kanisa la Bwana, pokea neema uweze kusimama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa mwimbaji na katika uimbaji wako ikafika pahali ulipoingizwa katika aibu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Arogocwo Ngai.
Amen.
Shangilia Bwana.
Ai.
Haleluya. Ulikuwa mwimbaji, ungeshika maiki ungeimbiza nyimbo mingi sana. Halo.
Hello.
Lakini ikafika pahali changamoto ikakulalia. Hey, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngai ũyũ, Ngai ũyũ karĩ wa magegania atĩa. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ. Ngai ũyũ karĩ wa. Ikafika pahali uimbaji wako ukafika kama umeisha. Amen.
Amen.
Divai ikaisha. Haleluya.
Amen.
Ninanenea mtu, haleluya, ambaye maono iliisha.
Amen.
Leo Bwana anaifufua kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile kinahitajika ni usikie na utii na uchukue nini?
Hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo siku ya leo ninapoenda kumalizia, nimekuja kukwambia ya kwamba yes, divai iliisha, maono ndani yako iliisha kwa ajili ya changamoto uliyopitia. Ukijaribu kuinuka unarudi chini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo tunaita Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko imetuambia mama yake Yesu akawaambia lolote atamwambia mfanye nini?
Mti.
Mfanye. Bwana asifiwe. Si Mungu na tusaidie kutii. Kwa maana hiyo mambo yote na divai ilipatikana kwa sababu alikubali kufanya nini? Kutii.
Mti.
Bwana asifiwe. Tunapoenda kuomba, Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo ninajua katika hiyo aibu umepitia, kile kinahitajika ndani yako ni utii na uchukue.
Hatua.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naye Mungu atabadilisha mambo. Siku ya leo nimekuja kukunenea nikwambie ya kwamba wewe ambaye umefika mwisho na unaona kama hakuna mambo inaweza badilika juu yako, leo nimekuja kukuambia kubali kutii, naye Mungu atabadilisha mambo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Simpokee neema ya Bwana.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu sasa ili tumwambie Bwana tunahitaji uguzo wako. Bwana apewe sifa. Tunahitaji kupelekana na wewe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo nataka kila mtu asimame tumwambie.
Amen.